Tazama ilivyo.
Na jioni njema popote ulipo mpenzi mtazamaji wa West TV, karibu kwenye hoja ya West TV. Leo ikiwa ni Jumatatu ya tarehe 6 mwezi Mei 2024. Mimi naitwa Nick Nabangi, mwelekezi wangu ni Hiran Mugaisi. Tunaye studioni Bwana Emmanuel Were ambaye ni katibu katika muungano wa wale ambao wanaitwa Civil Society. Bwana Emmanuel Were, utatutajia hii Civil Society ni nini, alafu tuendelee. Karibu sana.
Ya kama vile ambavyo wamesema, mimi naitwa Emmanuel Were na Civil Society ni mashirika ya kijamii yale ambayo yanayokuja pamoja ili kuweza kutatua na kuweza kusaidiana na mambo ya jamii yale ambayo yanayoendelea pale chini, yale ambayo serikali ambayo imepewa mamlaka haiwezi kuwa yanayaona, lakini mashirika ya jamii inafanya chini katika jamii na wanaelewa kila ambacho kinachoendelea.
Na wapo wengi tu ambao watasema kwamba kwa manake kwa siku nyingi tu tunasema civil society ni mashirika ya kijamii. Kama mashirika ya kijamii basi ni mambo gani haya ambayo mnasukuma hasa katika kaunti ya Bungoma?
Katika Bungoma hii tumefanya kazi mingi kama mashirika yasiyokuwa ya kijamii, haswa kama wakati wa sasa ninataka kusema kuna ile ambayo tunayofanya, kuna program ile ambayo tumekuwa tukirun tangu Disemba ilipoanza. Tuliweza kuangalia hali ya kudorora katika kulipa ushuru wa kaunti yetu, na tunapojua ya kwamba tunapotoa ushuru tunajitegemea. Na kaunti hii ya Bungoma iko na historia kwa kutoa ushuru. Hata wakati ule ambao wa ukoloni, unaona ya kwamba Bungoma iliweza kukopesha yule ambaye alikuwa ni queen pesa ili kuweza kusaidia mahali pengine. Kwa hivyo Bungoma iko na uwezo wa kuweza kutoa ushuru, lakini tulipoangalia, kwa sababu wengine wetu ni wapekuzi katika mambo ya bajeti, na tulipoangalia katika upekuzi wetu tukaona ya kwamba Bungoma haifikishi lengo lake lile la kutoa ushuru. Kwa hivyo tuliweza kuzungumza na wenzetu ambao ni wafadhili, wakaweza kutusaidia fedha zile ambazo tungeweza kufanya utafiti, tukaweza kujua mambo gani yale ambayo yanaibuka, sababu gani Bungoma haitoi ushuru katika kile kiwango inachotakikana.
Na kwa maanake mlifanya utafiti wenu, utafiti umebainisha kwamba Bungoma inastahili ifanye nini? Nini kinalemaza utozaji ushuru ama ushuru ule ambao tunastahili hasa kuwa nao hatuupati kila mwaka? Nini hiki ambacho ni ufujaji, ni watu kutotumia mbinu za kielektroniki ama nini hasa?
Kuna mambo mengi yale ambayo unajua wakati ule ambapo hata kabla hujaenda kufanya utafiti kuna maneno yale ambayo ni bayana, inakuwa tu ni bayana, lakini wakati ule ambapo unapotengeneza vifaa ile ya kwenda kufanya utafiti, unapata ya kwamba unakumbana na maneno yenyewe yale ambayo yanatakikana yakaweze kutatuliwa. So kitu cha kwanza nataka kusema ni ya kwamba Bungoma iko na uwezo wa kuweza kupokea ushuru wa ndani hapa ambao ni bilioni 2.5 kila mwaka, lakini hatujakuwa na hiyo uwezo potentiality ya kuweza kufikisha katika hiyo kiwango.
Kila mwaka.
Na kwa hivyo tulichukua hii utafiti, tukawa kama Bungoma Civil Society Forum, tukakuja pamoja tukafikiria haya ni bayana yale maneno ambayo yanayokumba wananchi wa Bungoma. Na sisi wenyewe ni watu ambao tunatoka Bungoma hii na tunatakia Bungoma mema, ikawe katika kile kiwango ambacho sisi wengine tunasikia tu ya kwamba walikopesha Queen pesa. So ni nini kile ambacho kimezuia Bungoma kufika katika kile kiwango? So tuliweza kuchukua hatua hiyo, tukaandika katika wafadhili ambao ni ACT wakifadhiliwa na UK Aid, wakaweza kutupatia fedha ndogo zile ambazo zingeweza kutuwezesha kuweza kutembea na kufanya utafiti huu. Na tukafanya utafiti huu, tukaona kuna maneno haswa mengi yale ambayo yanatakikana yatatuliwe. Kitu cha kwanza tukaweza kupata ruhusa kutoka katika department ambayo ni ya finance. Tunashukuru waziri Pamoja na director na chief officers waliweza kutupatia muda ambao wakati huo ilikuwa ni wakati wa Krismasi, lakini kwa sababu ya upendo ya mashirika yasiyokuwa ya serikali Bungoma hii na wananchi wa Bungoma, watu hawakuweza kupumzika kwa sababu ya Krismasi, na tulichukua hiyo opportunity kwa sababu ilikuwa ni donor funded, na pia donor akifund anataka aone outcome ni gani. Kwa hivyo tuliweza fanya utafiti, na tulipofanya utafiti tukaona ya kwamba kuna maneno bayana kwa wingi yale ambayo yanafanya ushuru isikafike katika hicho kiwango. Na yale ambayo tuliyopata ni mengi, lakini nitaelezea mamoja yao yale ambayo tuliyopata.
Najua ni kutosanya ushuru kielektroniki hasa, maanake ushuru mwingi unapotelea humu humu tu, haufiki.
Hata kielektroniki pia inaweza pia kuchangia, but kitu cha maana ni kile kitu ambacho tunasema uaminifu. Kwa sababu pia elektroniki ni mtambo ambao uliotengenezwa na mwanadamu, anaweza tamba nayo na akisha tamba nayo unaona ya kwamba sijui na bangi, wewe umeshawahi tengeneza kumbe kumbe?
Uaminifu. Anaweza tamba nao anytime. Ufujaji.
Sisi katika wakati ya kutengeneza kumbe kumbe tulikuanga tunasema kuna kitu inaitwa sihenyi. Yaani kumbe kumbe zinaingia mahali zinatakikana, lakini kuna mahali zinapitia zinaenda kwingine.
Inapitia.
So hiyo ni mitambo ambayo imetengenezwa na wanadamu.
Mtu anaweza fanya ukarabati.
Anaweza fanya ukarabati. So ni bayana ya yale maneno ambayo sisi tumeangalia na tukaona ukweli uko pale, kwa sababu tunaposema ya kwamba kidijitali kuchukua pesa, Bungoma kuna maneno mengi. Kuna kitu inaitwa GIS, Geographical Information System. Hii Geographical Information System ni mtambo ambao tulifuatilia tukaona ya kwamba imenunuliwa, hiyo inakuwa under Department ya Lands and Physical Planning. Alafu tunapoona ushuru wako pia na mitambo yao ambayo inaitwa BAMS, ambayo ina collect ushuru. Lakini hii mtambo kama haijawekwa kwa pamoja na hiyo ya GIS, kwa sababu ikiwekwa kwa GIS utakaa kwa ofisi utajua huu mtambo itakuambia ya kwamba hapa ni Tongoreni, ni soko ya Brigedia, na duka fulani liko mahali fulani, duka fulani limelipa ushuru, mtu fulani ana collect ushuru, na hii ushuru inakuja, unakaa pale unaiona vile ambavyo inapotembea.
Ndio. Hivyo inaonekana ni mengi tu ambayo mlibaini kwenye utafiti wenu, lakini mlishapendekeza kwa serikali ya kaunti kufanya nini ili kupata bilioni 2 nukta?
Tumetoa mapendekezo yetu. Hata nashukuru siku ya leo ukiwa nimeitwa katika studio hii. Tumekuwa na county secretary wa kaunti hii ambaye alikuwa anataka kujua our implementation matrix. Si eti tutoe tu na tuachilie pale, lakini tunataka pia tufuatilie, tujue yale maoni ambayo tumepatiana, ambayo ni ukweli. Tunataka kushukuru gavana wetu aliweza kukubaliana na hiyo report.
Kati ya haya mambo ambayo mlipendekeza ni kama yepi? Kama
Yale ambayo tuliyopendekeza, kitu cha kwanza, kuna ufujaji wa fedha kulingana na wale ambao wanaochukua ushuru, ile ambayo ni fiscal money collection. Unajua mtu aaminiki na pesa, so ndio sababu tunasema dijitali kwanza, na kabla ya dijitali mtu anachukua pesa, so ni hiyo uaminifu.
Uaminifu.
So akishachukua pesa, maybe pesa ilikuwa inatakikana shilingi kama 50, anaambia nipatie tu 20. Kwa hivyo hiyo pesa haina receipt. Na wakati mwingine wanaenda pale wale ambao wanachukua huu ushuru, unapata ya kwamba wafanyabiashara pia wako busy. Namwambia achukua hiyo pesa na anampatia hiyo 50.
Aende tumalizane bwana.
Akishampatia hiyo, huyu naye ameona ya kwamba amepewa, ataweka katika ule mtambo. Kuna wengine wale ambao hawana simu. So huyu ambaye anayechukua pesa anasema ya kwamba badala wewe ya kulipa hii pesa, nipatie mimi nikuwekee kwa simu.
Atalipa.
How sure are you ya kwamba anapatiana hiyo pesa?
Atalipa.
So kuna vitu mingi ile ambayo inayoendelea, especially fiscal money ile ya ku-exchange. Ni ngumu, unaona ya kwamba kufika mahali ambapo inaenda itafika ikiwa imekatika, si ile ambayo ilikuwa inatakikana.
Ndio. Na najua kwamba katika utafiti wenu pia mnabaini kwamba watu saa zingine wenye uwezo wa kulipa huu ushuru wachache ikilinganishwa na idadi jumla ya watu. Inamaanisha kwamba kaunti ya Bungoma umaskini ukipima pima Katika hali gani? Kwa manake ukikutana watu 10 katika kaunti ya Bungoma, wangapi ni maskini hata hawana uwezo wa kulipia hizi ada tunazoweka kila leo?
Kulingana na vile ambavyo tulivyotembea, ukweli ni ya kwamba percentage ya wale watu ambao hawawezi kulipa ushuru na wanafanya biashara ni wachache. Ni kama 30%. So 30% na hii 70. But ni mikakati tu ile ambayo inatakana ikawekwe, kwa sababu kunaweza kuwa na hiyo waiver ya hawa 30%. Na hiyo 30% haiwezi kuzuia sisi tusikafikie lengo letu.
Lengo ndio.
So hiyo ndio shida ile ambayo imekuweko, lakini Bungoma iko na uwezo ikiwa yale ambayo mapendekezo ambayo tumeweka, Bungoma ikuwe automated na iwekwe kwa GIS ambayo ni Geographical Information System, ambayo saizi watu ambao ni wa revenue na watu ambao ni wa fiscal planning na lands hawajaweka pamoja hizi mikakati. So ni pendekezo letu kama wangeweza kuweka. Kuna hizi ambazo ni simu zile ambazo wanazotumia. Tulibaini tukaona ya kwamba kuna uwezo ikiwa tunataka tukacollect vizuri tukuwe na simu 300. Lakini ni simu 200 peke yake ambazo zilizonunuliwa. So hizi simu ambazo ni 100, sababu gani hazijanunuliwa? So hizi pesa ni zile ambazo zina exchange mikono direct.
Ndio.
Kwa hivyo tukapendekeza ya kwamba unapoangalia hizi simu ambazo ni 100 ni kama shilingi milioni 2. Na milioni 2 ni madakika katika Bungoma hii kucollect kwa siku moja. Sababu gani tupoteze pesa mingi kwa sababu ya kutokununua hizo simu?
Wafanyabiashara watatoa ushuru iwapo tu mandhari pia katika soko zao yanaruhusu utoe zile pesa za ushuru. Mandhari ya soko zetu yanakaaje Bungoma hapa naona?
Hayo ndiyo pamoja ya maoni yale ambayo tuliyotembea na ndizo mapendekezo zetu zile ambazo tulipatiana. Kwa sababu hata hapa hii soko inaitwa soko kubwa, unapoenenda pale vyoo haviruhusu mtu kuingia pale, na hao watu wanafanya pale biashara.
Mazingira ya kufanyia biashara,
Masaa zile ambazo wanazotoka pale kutafuta vyoo kujisaidia, wamepoteza hapa biashara tu.
vyoo kwingineko.
Inafanya mtu asikakue na ile moyo wa kufanya biashara.
Comfort.
Hata yule ambaye amekuja kununua hana mahali ambapo anaweza kwenda. Ukienda kuangalia hizi ambazo zinaitwa minanda ama auction ring, enda tu pale Musikoma, unapata ya kwamba watu wamekuja hapo wanauza kuku, wanauza kondoo, wanauza mbuzi, wanauza ng'ombe, but hakuna mnanda pale. How will you confine? Utaniweka aje unifunge kamba nikulipe na mimi nimeuzia kwa njia nimeenda?
Njia.
So haya ndiyo bayana ya mapendekezo yale ambayo tumepatiana. Lakini na bangi nataka kushukuru, ripoti yetu ilikuwa ni wake up. Kwa sababu saizi Musikoma wanatengeneza mnanda, Mayanja wanatengeneza mnanda, Kamukuywa mnanda imeisha, Misikhu wanatengeneza mnanda, enda Cheptais hakukukuwa na mnanda, mnanda imetengenezwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Enda masoko kama Mianga, it was a wake up. Na sisi tunashukuru kwa sababu tuliangalia maandalizi hayo na tukachukua nafasi ile.
Kweli.
Kwa hivyo wakati wa saa hizi tuko katika ile implementation matrix, na sisi tunaona ya kwamba pia kaunti yetu imeweza kukubaliana na ripoti yetu na wameanza kutekeleza maana ya maneno haya.
Ndio.
Na wanapotekeleza hivyo, sisi pia tunaendelea kufuatilia, tunaona ulemavu uko wapi ule ambao tunaweza saidiana nao, kwa sababu pia sisi tunataka Bungoma ikuwe nzuri.
Ndio.
Tumeweza kuchukua wafanyabiashara wale ambao ni chairs wote wa masoko za Bungoma County, tukawaweka pamoja, lile ambalo lilikuwa ni ngumu kwa county government kufanya hivyo, tukaweza kuanzisha forum yao, wakaweza kudiscuss mambo yao. Na vile vile kuna masheria zile ambazo hazijawekwa katika soko, katika kaunti yetu, kwa sababu ukisema valuation rolls, valuation rolls hizi ni mambo zinalipa mambo ya land rates, rents.
Ndio.
Na unapoangalia ni ya kwamba tunatumia zile za kitambo za local government, na za local government na wakati wa saa hizi maisha imebadilika.
Ndio.
Ujue ya kwamba kama mahali hapa vile ambavyo tunavyokaa, Halabadi the other side ya barabara haikukuwa kwa municipality. Na angalia Hetia supermarket Na tourist. Unaona tourist land rate inalipa kama 85,000 per month per year.
Ndio.
Lakini unaangalia kama Khetias inalipa kama shilingi 10,000. Na biashara ni sawasawa.
Oh, ziko same.
Lakini hautaweza kwenda uambie huyo wa Khetias kwa sababu anafanya biashara alipe land rates na hakuna sheria.
Kama ya
So mambo mengine yale ambayo yametulete nyuma kwa sababu ya ushuru ni kwa sababu ya hatuna sheria mafaka za kisasa zile ambazo zinaweza fanya watu wakaweze kutoa kulingana na wakati wa sasa.
za kisasa.
Alafu pia nikizungumza kwa land rates, napoangalia kuna wazee wale ambao waliaga maybe wakaachia familia hizo manyumba ama hizo maplots, lakini kwa sababu ya mizozo ya kifamilia hakuna wale watu ambao wanaosimamia tu.
Ndio.
Kuna wale watu ambao wanaoishi katika hizo manyumba, especially ukienda hii main street, watu wengi hapo kama hawa akina Khetias, si manyumba zao, wao wanafanyia hapo biashara, wanalipa rent yule ambaye ni landlord, lakini landlord halipi rates.
Yes.
Sababu gani?
Kwa sababu kuna mzozo huku nyumbani, ndio.
Kuna mzozo. So vitu kama hizi tunaona ya kwamba kwa sababu tulipoangalia land rates kwa mwaka peke yake inatakana ipatie kaunti shilingi milioni 250. Lakini ile pesa ambayo huwa inaingia hata ipiti shilingi milioni 70.
Inastahili iwe to the tune of 250 million.
Ukikuja kama bodaboda wetu waliwekewa, in fact gharama yao ni ya chini sana hata kuliko mama boga. Mama boga analipa shilingi 30 kila siku.
Shilingi 10.
Lakini bodaboda kwa mwaka stika peke yake ni shilingi 500
500 kwa mwaka.
kwa mwaka. Calculate kwa siku analipa pesa ngapi? Na hii ni pesa ambayo bodaboda anaweza pata kwa siku moja.
Mama mboga ni shilingi 30 kila siku, mwezi mmoja ashapitisha
30 kila siku. Ashalipa tayari 3,000 zile za bodaboda.
zile za bodaboda ni kama chache.
So tunapoangalia mambo kama hayo, tumeyaweka yote katika ripoti yetu ili tukaweze kuiangalia, na unaona ya kwamba bodaboda wako 70,000 Bungoma, lakini bodaboda wanalipa milioni 9
Kwa mwaka.
kwa mwaka. Calculate 70 by 500, utaona ya kwamba wangekuwa kwa mwaka wanalipa karibu shilingi 35,000, lakini hawalipi. Sababu gani hawalipi? Ni kwa sababu hakuna mikakati mahususi ile ambayo wanaweza wafanya ya kwamba wakalipe. Kwa sababu ikiwa wataweza kuwekwa kama kwa sako, wakawekwa pamoja katika vikundi, una task chair, uongozi.
Ndio.
Sababu siku moja wanaweza sema, ai, ni nani hajalipa hapa ushuru fulani? Sababu gani? Wacha tuchangie tulipe fulani. So wanapokaa pale, alafu tufike pia tunahitaji services. Sisi pia tutaingia hapo tuseme, si wamelipa, muwajengee vibanda, mwawapatie mandhari yao ya kuwe mazuri.
Ndio.
Na hivyo ndivyo ile Bungoma ile ambayo sisi tunataka kama mashirika yasiyokuwa ya kiserikali.
Na najua kwamba hata na nyinyi kama mashirika ya kijamii mna jicho linaloona hapa katika kaunti ya Bungoma yanayoendelea ni kwamba tunajitayarisha kwa ajili ya maadhimisho ya kitaifa yatafanyika hapa ya sherehe za Madaraka tarehe 1 mwezi Juni. Hadi sasa unapimaje kwa jicho la mtu ambaye anafanya kazi ya civil society?
Mimi kwangu ninasema ya kwamba ni baraka kubwa kwa Bungoma, kwa sababu hatujawahi kuwa na sherehe kama hiyo Bungoma hii ambayo is a national event. Kitu kingine kile ambacho nataka kusema ya kwamba national event haikuji tu peke yake, inakuja na maendeleo.
Kweli.
Kwa sababu saa hizi unaona ile pesa ambayo kama huu uwanja ambao tunasema stadium hii ya Muliro Stadium haingeweza kufika hiyo kiwango kwa sababu bajeti ile ambayo ilikuwa ya county ilikuwa kidogo.
Masinde Muliro, ndio. County.
Lakini unaona ya kwamba saa hizi national government ime take over.
Ili take over.
Unapokuja kuna mabarabara, kuna hapa imewekwa mataa.
Kama dual carriage.
Hatungeweza kupata maendeleo ya haraka hivyo.
Kwa haraka yamefanyika kwa pesi.
Tuko na state lodge hapa. Hizi ni pesa.
Mini state lodge.
Hizi ni pesa ambazo zimeletewa na zimeletwa watu wetu. Kuna watoto wetu wanafanya hapo vibarua.
Ndio.
Kwa hivyo kwetu watu kama wa Bungoma, ninaona ya kwamba ni baraka iliyo kubwa, na sisi kama watu ambao ni wa mashirika yasiyo ya serikali tunasema we should embrace such a like development.
Ndio.
Na haya maendeleo yote yanapokuja ni kwa sababu ya mtu wa Bungoma. Kwa sababu saa hizi hapa kuna 24 hour job. Watu wanaenda wanafanya, wale ambao wangekuwa magaidi usiku huu wacha waende wafanye kazi.
Wako kazi, wako kazini.
Kuna mwangaza hapa, kuna mwangaza kutoka kule chini kwenda mpaka.
Msukoma hadi Mkandui.
So hayo ndiyo maendeleo sisi tunayohitaji kama mashirika yasiyo ya serikali, na vile vile sisi tuna support serikali kwa sababu ya hiyo.
Ya kiserikali.
Lakini kama kuna mengine yale ambayo tunaona ya kwamba serikali haitendi kulingana vile ambavyo ilivyo, ukiona hata ripoti yetu, kuna wale ambao wamefurahia kwa sababu ya ripoti yetu, lakini kuna wengine kwa serikali wamehuzunika, kwa sababu unapoangalia ni ya kwamba kuna wale watu ambao wamekuwa wakifanya kazi, wao ni vibarua kwa miaka hii karibu 10 yote, hata kupita 10, because from 2012 kuna watu from 2012 they have been casuals, but wao wana collect pesa.
Ni kweli. Ya ugatuzi.
Tulipokuwa tukifanya utafiti, watu wanatuambia he, fulani anasema huwa hapati mshahara, lakini ako na mabibi watatu, amenunua mashamba, kila siku anaenda na paper bag nyumbani.
Ndio.
Hiyo ni mmoja ya ufujaji wa pesa.
Hela zinatoka wapi? Ndio.
So sisi tunasema ya kwamba ijapokuwa tumetoa ripoti hii, kuna wale ambao wamefurahia, kuna wale ambao hawajafurahia, lakini sisi kama mashirika yasiyokuwa ya serikali, we are very much independent, na tunapofanya tunafanya kwa niaba ya wananchi wa Bungoma.
Ningependa kukupa dakika moja tu kwa sababu tulianza kuchelewa na hivyo tuna dakika chache mno, dakika kama moja hivi. Kama mashirika ya kijamii kuelekea mbele, unaona mtazamo wenu ni kwamba jamii iwe jamii ambayo inakaaje kwa dakika moja hivi?
Kwa dakika moja, sisi tunaomba ya kwamba mimi nikiwa mmoja watu wa Bungoma, tunataka tukue watu wa kujitegemea, na kujitegemea ni kutoa ushuru, na kutoa ushuru ni kupata services zile ambazo tunazohitaji, kwa sababu tukishatoa ushuru tutasimama kama sisi mashirika tuko na ule uwezo.
Ndio.
We will fundraise from our partners wakaweze kutusaidia, na tukasimame na wananchi tuambie, ndio tuliwaambia mtoe ushuru, ukweli mmetoa ushuru, huu ushuru inatusaidia aje? Kwa hivyo sisi tunataka tukaweze kujitegemea, na vile vile kutokana na vile pia Kenya Devolution Development Support ni ya kwamba mnapotoa ushuru ndivyo vile ambavyo mnavyoongezewa pesa.
Matunda yake.
So tunapotoa ushuru, hata tumeambiwa can we raise just 5% na tukaweza ukaongezeke.
Ili mgao wa serikali ya kitaifa unakuwa wa juu.
Kwa hivyo sisi tunaposimama hata tukipigana hii vita, tunajua ya kwamba tunataka Bungoma ikuwe Bungoma mzuri.
Ndio. Asante sana Bwana Emmanuel Were, katibu wa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali katika kaunti ya Bungoma. Ni mazungumzo ambayo bila shaka tungependa kuendelea nayo, lakini kwa sababu ya muda, kwa maanake dakika zimesalia 5 tu kabla ya saa 2. Saa 2 huwa ni West TV jioni. Asante kwa Bwana Were kwa kufanikisha makala haya ya Hoja West TV. Mwelekezi wangu amekuwa ni Hiran Mugaisi, mimi naitwa Nick Labangi na kutakia jioni njema.
Asante.
Dial star 811 star 903 hash, dial star 811 star 903 hash and bless your callers.
Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, wewe Yesu, Bwana wangu, ni wewe tu, wewe Yesu, ni wewe tu Baba. Bwana,
Ni wewe by Evangelist Ezekiel kama sikiza tuni yako, dial star 811 star 903 hash, dial star 811 star 903 hash and bless your callers.
Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, wewe Yesu, Bwana wangu, ni wewe tu, wewe Yesu, ni wewe tu Baba.
Unalala mgongo imeuma, unalala hata kichwa inauma.
Sasa sisi tuko kwa island ambayo barabara ni mbaya, matope hauwezi pita, hakuna gari inaweza pita.
Mbunge wa Lurambi anasukuma kidogo, mbunge wa Navakholo anasukuma kidogo, ikifika labda Kanduyi, wa Kanduyi ana msukumo wake inakuwa kidogo.
Sisi tunaumia kwa hiyo barabara ya C41, lazima mtutengenezee, hatutaki mchezo.
Barabara ilitangazwa afresh, section zote ambazo hazijafanywa ilitangazwa, hata kukakuwa na site visit, hakuna mtu alibidi hiyo barabara hata mtu mmoja. Ni kwa sababu wakati walitengeneza the BQs, the blunder walifanya hawaku include bridges. Mimi naweza kusema authoritatively kwa C41 there is light at the end of the tunnel.
Mumbo FM.
Ne wenya khurekeresha kumwinda kwa kamani nende kimimilo kiewefwe.
Noba noparanga bandu khusibala khuno bana bomwami balakhulora sa esaino buli mundu alingeyanga kaye.
Bukote bwa buli ndalo khukhwama mukholo chefwe.
Nakhubola nandi kimima kio omukhasi sekili mungubo ta. Ne khali mayi olatakho kamaseyaya mumoni mwaniala, wabona chisala chachaka khucha kumwikha nga kwe kimoyo kuku, mayi fukilila soliwe wakhola oriena kimiaka kiacha.
Namuli yesi keminile sa nende bunama buli sa mukhaminisikati bunama, akenda ata niye atechukha mubao, lakini yesi yosi ina busa.
Mala obona yaya.
Ariri, yobona, ariri busa. Mala mayi. Omukofu.
Bukuli ne bukulani, busomi nende bukhangarani.
Sene khandi shipindi shino nende shikhulu shiomurecheresi shiananga obuyangu obulayi sana khubasakhulu nende abandu beshikhaye okhurula saa 5 okhula saa 6 tsiomushitsimi, ndechesinjia abandu ngala bakhoyeshere khumenya mutsinzu.
Nono niye kuka niye balakhubolanga mumwenya bali niye etala. Okhasunda kakewe ta. Nakhubolela wenyekhana owulile.
Nono obola omusoleli yengene oli nga olikho wakala yaya, mala wicha khwelesia omukhana omusiru yaya kane aba abele amurema. Nono mungila ndala aba kenyekhana babandu bano bosi bengangane. Obolele omukhana, obolele omusoleli. Mala kamafwanane.
Nono basura kamakhola, bakasura yani kawolawola. Namwe linga liafu basura yani barusiamo chichwala, baliyakha kamafura liawola, wikhalakho selikhumina.
Okhwikhoyera khwa Mumbo.
Mumbo FM, engo wefwe.
West TV, tazama ilivyo.
Hujambo na karibu kwenye West TV jioni, ikiwa ni Jumatatu ya tarehe 6 mwezi Mei mwaka 2024. Naitwa Ruth Songa. Usimamizi wa shule ya msingi ya Kamasielo, wadi ya Maene, eneo bunge la Kimilili, umelazimika kufanya kikao cha dharura kujadili mustakabali wa shule hiyo baada ya madarasa mengi shuleni humo kushuhudia chemichemi ya maji yanayochomoza kutoka sakafuni mwa madarasa ya shule hiyo. Thaddeus Wachie na mengi zaidi.
Kulingana na mwalimu mkuu wa shule hiyo Bi Consolata Mahanu, tukio hili lilimlazimu kuitisha kikao na bodi ya shule hiyo, huku akitaja kuwa iwapo shule zitafunguliwa hivi karibuni, huenda shughuli za masomo zikatatizika, akiwataka viongozi kuingilia kati kwa upesi kusaidia kurekebisha tatizo hilo.
Last week nilipigiwa simu kukimbia kukuja hapa, nikapata vyoo 6 pit latrines zilikuwa zimesink. Jana nimepigiwa simu nikikuja hapa nikapata na ndani ya madarasa kuna maji.
Ni kama maji haya imetoka chini ikikuja juu. Nataka kuomba wahisani wote popote walipo wache watusaidie, MCA, MP.
Aidha, mwenyekiti wa halmashauri ya usimamizi wa shule hiyo amemtaka mbunge wa eneo hilo Didmus Barasa kukamilisha ujenzi wa jengo lenye madarasa 8 katika shule hiyo ambao umekwama tangu mwaka wa 2021 na kusisitiza kuwa mjengo huo ndio utakaoinusuru shule hiyo kutokana na matatizo ambayo yameikumba kwa sasa, huku baadhi ya wazazi katika shule hiyo wakitaka msaada wa haraka.
Tunakuheshimu mheshimiwa, ulikuwa wa kwanza kufika katika hii shule yetu, ukaanzisha mradi wa kujenga ghorofa hapa, na hii imechukua zaidi ya miaka 4 mpaka wa leo hiyo ghorofa haijaisha. Hiyo ghorofa ingekuwa imeisha, hao watoto wale wanasomea chini ya miti hawangekuwa wana hiyo shida.
Tafadhali tunakuomba karibu umalize hili building, hii building ambayo ulikuwa umeanza ya madarasa 8, watoto waingie ndani. Tunaposema hivi, ili jengo la madarasa 6 likienda chini na ile hali watoto madarasa 3 huwa wanasomea nje. Sijui hao watoto tunaenda kuwaweka wapi wakati wa mvua huu. Na watoto, hii shule iko na watoto wengi, zaidi ya 1,200.
Kulingana na naibu chifu wa kata ndogo ya Kamasielo Cleophas Barasa, madaraja kadhaa katika eneo hilo yameathirika kutokana na kiwango kikubwa cha mvua kinachoendelea kushuhudiwa eneo hilo, hatua ambayo huenda itaathiri wanafunzi kutoka eneo hilo shule zitakapofunguliwa.
Upande wangu ninapoangalia upande wa madaraja, kuna daraja ile inayounganisha sublocation ya Kamusinga na Kamashelo iko katika hali mbaya. Kwa nguvu yangu tu na wale wazee wa pale tumejaribu kurekebisha, lakini haiko kwa hali nzuri bado. Nahitaji uongozi sasa MCA wangu Bwana Idi na hata Mheshimiwa Didmus msaidie tukaweze kuunganisha daraja ikaweze kuwa nzuri ili watoto wetu wakaweze kuvuka kuenda ng'ambo shule na Mahele ng'ambo ama waje upande huu kama shule zingine za huku. Kuna daraja inayounganisha Masindeti ambayo ni Chemse sublocation na Kamashelo sublocation pia iko katika hali mbaya. Naona kwamba wanafunzi wangekuwa hatarini kama wangekuwa washafungua shule.
Nikiripotia West TV kutoka Kamasielo, wadi ya Maeni, eneo bunge la Kimilili, kaunti ya Bungoma, naitwa Thaddeus Wachie.
Kutokana na mafuriko yanayoshuhudiwa sehemu tofauti kaunti ya Busia, wakazi wa maeneo ya Teso Kaskazini yaliyoathirika na mafuriko wanahofia mimea yao kuharibikia shambani iwapo mvua hii itaendelea kunyesha. Naarifu Jeremy Omondi.
Katika eneo la Moni Malaba ya Kati, eneo bunge la Teso Kaskazini, watu 546 wanaishi katika kambi za wahanga, na eneo la Kamolo, wadi ya Malaba Kusini, watu 750 pia ni wahanga wa mafuriko yaliyosababishwa na kufurika kwa mito Malakisi na Ang'ololo. Msaidizi wa kamishna wa divisheni ya Kamolo Philip Omuga anasema walioathirika walipoteza karibu kila kitu wanachomiliki, huku akiwatahadharisha dhidi ya mafuriko hayo.
Sasa kama umeona mtu amejaa na imejaa sana, we lalo ng'ambo hiyo, ng'ambo hilo. Sasa mko hiyo ndio jamii yenu. Wanaume, mama akilala huko usilalamike sana. Hakuna kitu amefanya huko. Askari hata kuja kulinda wewe, wewe ndio ulijilinda wewe mwenyewe, sivyo? Angalia maisha yako ya kwanza. Maisha yanakuja once and for all.
Kulingana na baadhi ya wahanga hao, mafuriko haya yamewaathiri pakubwa.
Hakuna mahali penye sisi tunaweza kulima. Kila mahali imekuwa maji, kila nyumba imekuwa maji. Hata kwa compound mahali penye unakanyaga ni maji, kwa nyumba penye unalala ni maji. Sasa sisi tumeshindwa, tutafanyaje?
Hizi mto mbili zinatumaliza kabisa. Hakuna mahali sahizi hata school fees hao wananchi mahali watapata. Na ulete matinga na maengineers wakuje waangalie hizo maji, wajue watafanyia namna gani, badala ya kila mwaka kubeba chakula hivi. Ukifanya hivyo gavana, utamaliza shida ya Moni.
Mwakilishi wa wadi ya Ngurai Kaskazini Isaac Wamalwa anasema kutokana na kuendelea kunyesha kwa mvua huenda kutakuwa na baa la njaa, kwani kwa sasa mimea inaharibikia mashambani.
Mvua hii ikiendelea hivi, watu wetu watakuwa na njaa mingi sana, kwa sababu tegemeo yetu ni mihogo. Mahindi pia imeharibika, Your Excellency. Tukikuona hivi, tunajua program ya serikali ya kaunti yetu itatusaidia na itatupatia suluhisho. Kere.
Gavana wa kaunti ya Busia Daktari Paul Otuoma Aliongoza ugavi wa chakula cha msaada na bidhaa zingine kwa waathiriwa hao katika maeneo ya Kamolo, Amoni na Ang'urai katika eneo bunge la Teso Kaskazini, ametaka ujenzi wa bwawa la Ang'ololo kuharakishwa ili kuwaepushia wakazi wa maeneo haya athari zaidi za mafuriko.
Tunachukua muda mwingi sana kuzungumza kwa mahoteli na kwa maofisi, lakini hata ile mipango ambayo imewekwa hatuweki pesa ya kutekeleza. So nchi inapata hasara mara mbili. Hatutumii maji saa ile iko mingi, na tena hii maji inatudhuru saa ile iko mingi, alafu baadaye ikipotea tunakuwa na janga. Mashule, machoo zimebomoka. Nimewaeleza hawa na wanajua hii maneno. Tusipochunga mambo ya kolera itakuja kutuangamiza. Hata umbu mimi najua malaria itapanda juu. So hivi vitu yote tuna anticipate. That's why hata wale watu wako displaced, sasa hivi tunapeana chakula kwa sababu ni mambo ya dharura. But hiyo mipango ingine pia inakuja kuhakikisha nets zinapeanwa na watu wako safe places. Watu wanapata maji safi na pia madaktari wetu wanaweka hiyo surveillance ya kupunguza.
Nikiwa katika eneo bunge la Teso Kaskazini, kaunti ya Busia, naitwa Jeremy Omondi.
Zaidi ya familia 50 kutoka kijiji cha Lupele, wadi ya Likuyani, kaunti ya Kakamega zimelazimika kuhama makwao na kutafuta hifadhi katika kanisa moja eneo hilo baada ya mto Kipsangui kuvunja kingo zake huku maji yakisambaa na kuzingira nyumba zao. Amunya Otieno na kina cha taarifa hii.
Wakizungumza na kituo hiki, waathiriwa wamehoji kuwa maji hayo ya mto Kipsangui yamesambaa umbali wa zaidi ya mita 400 kutoka mto huo na kuyafanya maboma yao kutokalika.
Tumeathirika pakubwa sana. Hii mtoni imevunja ukingo kutoka urefu kama mita 400. Mimi nyumba yangu ni ya kwanza hapa, na kulingana ile mateso tumeteseka, tumekimbia kwa kiza na watoto na kila kitu na vimeenda, tumeokoa ingawaje watoto.
Huu ni mto wa Kibusangui River, na mahali ambapo tumekaa hapa ni mbali kutoka kwa mtoni, kwa maana ilivunja ukingo wenyewe kutoka mbali.
Maji imepeleka mjukuu wangu wa miaka 8. Mama wa afya ambaye ni Florence ndiye amekimbia kunisaidia. Nimepika nduru, yani nimeshindwa, yani penye nika hapa natetemeka, sina amani, nyumba imeloa.
Hata choo zimeenda, wamehamia kwa kanisa la Baptist. Na vile mnajua watu kukaa pamoja saa hizi wakiwa zaidi ya watu hata 50 hata 20, hapo magonjwa inapatikana aina mbalimbali.
Mimi nashangaa, sijui serikali yetu ilitusahau mahali huku ama iko namna gani. Hao watu wamepepwa na maji wote, na kutoka kwa mtoni mpaka mahali penye wako ni mita 400. Na maji imekuja imewapepa wote. Wote wametorokea, hata kuna wengine manguo zimeenda, hawana hata manguo, hawana chakula imeenda, makuku zimeenda, hata ndio tumesaitianga sasa kuwatoa.
Waathiriwa ambao wametafuta hifadhi katika kanisa la Likuyani Joy Baptist wameelezea kupitia changamoto katika kanisa hilo.
Tuko huko na watoto wengine wamezaa watoto wengine ni watoto wachanga, hata hawawezi kukaa mahali pa baridi. Tunaomba msaada mtuletee, kwa sababu hata watoto wengine wamezaa juzi hawana kitu cha kukula.
Sasa hao watu wako na shida mingi kuanzia tu huko juu. Stima hakuna, wanahangaika. Stima mheshimiwa alitutanganya atatuwekea. Sasa wanahangaika kwa kila kitu, maji hawana, stima, mwangaza hawana, hata wamehamia kwa kanisa hapo juu, lakini wanatumia shitoba. Sasa hata nashindwa. Sasa watu hii shitoba mafuta iliisha na wakati, na hao nimeona wamekuja kwa kanisa hapo wanatumia shitoba.
Wamehoji kupoteza mali yao huku mimea ikiharibiwa shambani na maji hayo.
Tumepoteza vitu mingi, mahindi, kuku, mang'ombe zimeendea kwa maji. Sasa hii tumepaki bure, hatuna lolote laweza kufanya.
Mahindi imeenda, marakwe imeenda, na watu wamekopa maloni, sijui atalipia nini.
Mahindi yangu nilipanda, nilikopa loni mahindi ya Eka Fund. Sasa nimeshindwa, nitafanyaje hao watu wa Eka Fund? Sijui watanishika, sijui nitafanyaje.
Nimeokoa sufuria, lakini niko tuna sufuria peke yake, lakini chakula imeenda yote. Sasa mimi nashindwa nitakula nini na watoto, na mtoto alizaa juzi, hata nimeshindwa atakula nini.
Wametoa wito kwa serikali kutafuta suluhu la kudumu kwa hali hiyo, wakihoji kuathirika kila kunaposhuhudiwa mvua kubwa eneo hili.
Tutaki vitu ya kukula, watuandalie tu penye tunaweza kukaa.
Kama ni samba akupee samba, hata kama hii ingine itaweka na serikali wapande mamiti, lakini watapimanga samba vile ya mtu yenye itakuwa ndio wafanye nini? Watupee samba tutoke kwa maji.
Serikali khwabini koi khali bana khali tsingokho tsibwelele mumatsi, bindu byosi bibwelele mumatsi. O musaidie, mukhusaidie. Kweli una shida, iko na tabu, iko na tabu, hata malasi naenda, hata nini naenda, sisi tunakaa tu bure. Oh, hata nyumba inaanguka. Tufanye nini serikali kusaidia koi?
Tumeweza kuathirika miaka na miaka, tumeanza miaka ya nyuma na tunaendelea tu tukiendelea, tunaona hii mafuriko haina kikomo.
Joseph Amnyotieno, West TV Likuyani, kaunti ya Kakamega.
Tukiachana haya mafuriko, kwenye taarifa tofauti ni kwamba kuwasimamisha kazi kwa muda mkurugenzi wa matibabu kaunti ya Vihiga Benjamin Induswe na mkuu wa matibabu katika hospitali ya rufaa ya Vihiga Dr. Victor Timbulu kunaendelea kuibua hisia kutoka kwa viongozi wa kaunti hiyo, wakidai jamii moja ya kaunti hiyo inalengwa na kuwa mgomo unaoendelea wa madaktari unatumiwa kama kisingizio ili kuwafuta wahudumu wa afya wasiokubaliana na baadhi ya maovu yanayoendelezwa katika serikali hiyo ya kaunti ya Vihiga. Ni kama anavyosimulia Sheldon Asahul.
Baada ya hatua ya kumsimamisha mkuu wa matibabu katika hospitali ya rufaa ya kaunti ya Vihiga Daktari Victor Tsimbulu mwishoni mwa mwaka 2023 kukosa kufanikiwa, mkuu huyo kwa mara ya pili amepatwa na shoka la serikali hiyo, wakati huu akiwa amesimamishwa kazi kwa miezi mitatu pamoja na mkurugenzi wa huduma za matibabu kaunti hiyo Daktari Benjamin Nduswe. Kusimamishwa kazi kwa wawili hawa kumezua hisia kinzani kutoka kwa viongozi wa kaunti hii, wa hivi punde akiwa mbunge wa Sabatia Clement Sloya.
Mtu wetu mmoja wa Sabatia, wao wengine hatujui wanatoka wapi. Hiyo nafasi ndio tulipata katika serikali hii ya county government peke yake, wanatunyang'anya mchana mchana. Mimi nataka kuomba governor, kama hujui kile kinaendelea, ita mkutano na chief officers wako wa health, waulize ni nini wanafanyia Zimbulu na ende amekuwa kazi hii muda yote.
Sloya anadai kuwa kusimamishwa kwa Zimbulu ni kwa misingi ya kikabila, jamii ya eneo hilo la Sabatia ikilengwa na wala sio tetesi zinazoenezwa.
Zimbulu hata madaktari wakiwa mgomo saa hii, yeye amekuwa kwa ofisi asubuhi kuanzia saa 9 mpaka usiku saa 8. Analala saa 1 peke yake, anarudi hospitali.
Lakini kulingana na waziri wa afya katika serikali ya kaunti ya Vihiga Julius Maruja, hatua hiyo ni ya kisheria na inaambatana na masuala ya utendakazi, wala sio jamii fulani inayolengwa kama inavyodaiwa na mbunge Sloya.
Hawa wafanyakazi kuna sheria ambayo inatukubali kwamba iwapo utapatikana kuna zile matakwa hujaweza kutimia, basi serikali ama mwajiri anakubaliwa kukuweka kwenye ile tunasema kukaa kando kwanza ili uchunguzi ufanywe. Na kwa sasa wameweza kuwekwa kando kidogo kwa muda, na haimaanishi kwamba wameweza kuhukumiwa.
Anasema kuwa serikali hiyo itatoa huduma kwa kila mtu bila ukabila, akihoji kuwa kuna wahudumu mbalimbali ambao huenda watasimamishwa kazi kwa kushiriki mgomo unaoendelea.
Kwa sasa wale ambao wamepata suspension ya huo muda mmesikia, kunao wengine pia ambayo wanaweza fuata mkondo huo, sababu tunaangalia kikazi, umeweza kuingia kazi na umeweza kutoa huduma. Kama hujafanywa hivyo basi lazima uketi kando kidogo. So kuna wale, ijapokuwa hao wawili, kuna wale ambaye pia wanaweza pata suspension.
Sloya anadai vituo vingi vya afya kaunti ya Vihiga vimetoa huduma za matibabu duni, akilaumu wasimamizi wa idara hiyo kwa kukosa maarifa ya kuboresha afya.
Nitaongoza MCAs wetu, lazima tutadai haki ambayo ni ya watu wa Sabatia. Vile tunaongea, madaktari wa Sabatia peke yake ndio hawajalipwa mshahara, wamesimamishiwa mshahara yao. Mahali wanafanyia kazi ni mahali duni, mahali chafu, hospitali mbaya, haina dawa, haina pesa.
Matamshi ya awali ya afisa mkuu mtendaji katika Wizara ya Afya Susan Anyenda Kuwa wameshughulikia matatizo ya mgomo wa madaktari kama kaunti yameonekana kinyume na hali inavyoshuhudiwa katika hospitali nyingi za kaunti hiyo zikisalia mahame kwa kukosa huduma.
Jambo la kutufurahisha ni kwamba tulikuwa tumeaddress mambo mengi ambayo madaktari walikuwa wanaguzia. Kwa mfano, kubadilisha contract ya watu madaktari from contract to P&P tulikuwa tumeifanya a month ago. Promotions tumezifanya. So most of the issues walikuwa wana raise we had handled.
Mbunge Sloya ameahidi kuongoza maandamano ya kushinikiza serikali ya Daktari Wilber Ottichilo kuwarejesha kazini wahudumu watakaoachishwa kazi kwa msimamo wao utendakazi. Nikiripotia West TV kutoka kaunti ya Vihiga, jina langu ni Sheldon Asa.
Tuelekee kaunti ya Trans Nzoia ambapo idara ya mahakama kaunti hiyo ya Trans Nzoia imetaka kushirikiana na kaunti hiyo kusuluhisha kesi nyingi za ardhi ambazo zimelemaza maendeleo kupitia njia mbadala inayotatua mizozo hiyo nje ya mahakama kupitia vikao vya wazee. Mike Mskoyo ametuandalia taarifa hii.
Kulingana na waziri wa ardhi General Nasimiyu Muthama na Jaji Fred Nyagaka, maeneo bunge ya kwanza Kiminini na Endebess yanaongoza kwa mizozo ya ardhi na mirundiko ya kesi mahakamani na makabiliano ya mara kwa mara kutokana na mizozo hiyo ambayo imelemaza juhudi za utoaji wa vyeti vya umiliki wa ardhi na kuwanyima wakazi fursa ya kujiendeleza.
Shamba nyingi zimekosa titles na pia zimekosa titles kwa sababu ya cases ambazo zinaendelea. Bwana Mheshimiwa Nyagaka, cases nyingi sana zinaendelea kule kotini, wananchi wanazozana, na ndio inachelewesha sana hizi process za wananchi wetu kupata titles.
Ukienda mahali kunaitwa Meteitei, ukienda Keio Farm, ukienda hata hapa na Manjalala, watu walinunua mashamba kitambo mpaka leo hawana title deed.
Kuna makesi iko kwa koti yangu. Kesi ilianza mwaka wa 1970 mpaka saa hii haijaisha. Hiyo shamba imewahi kuchukuliwa loan. Hiyo shamba inatakikana kuuzwa.
Mvutano huo wa ardhi umesababisha wenyeji kujeruhiwa na wengine kupoteza maisha yao, huku mali nyingi ikiharibiwa, maafisa wa polisi wakilaumiwa kwa kuwa mstari wa mbele kusababisha haya yote wakati wa utekelezaji wa maagizo ya koti kwa kuwafurusha wakazi.
Kwa hapa Trans Nzoia, justice iko justice for the many and justice for the few. Kila mtu ako entitled kuhakikisha ya kwamba ameaccess hiyo justice. But what is the manner in which we execute that access to justice? Tunaona ya kwamba siku ambazo zimepita hivi karibuni we are being too extreme, na hii ni changamoto ningependa kurushia the County Security Committee. As we execute orders, as we facilitate justice kwa wale ambao wametaabika kwa njia moja ama nyingine, haimaanishi ya kwamba mwingine anaumia kwa hiyo safari, na tungependa kushikana na nyinyi ili tuhakikishe ya kwamba kuna hiyo utulivu kwa access to justice.
Ni hali ambayo sasa serikali ya kaunti ya Trans Nzoia inataka kushirikiana na idara ya mahakama kutafuta suluhu la utata huo kutumia njia mbadala wanayotumai itasaidia kurahisisha kesi hizo bila kuumiza upande wowote inavyoshuhudiwa.
Most of these cases uturuhusu tufanye a lot of alternative dispute resolution, kwa sababu hiyo alternative dispute resolution imekuwa ikileta pande mbili ambazo zinazozana pamoja, na at some point tumeona hizo cases zikiisha kwa haraka kuliko zile ambazo zimeenda kotini.
Hata kesi ikiwa kotini, wewe inua tu mkono juu, uliza jaji ama hakimu, hii kesi ninaweza kukubaliwa nifanye nini? Tuende tuongee nje.
Jaji msimamizi wa mahakama ya Kitale Anthony Mrima anahoji kuwa mpango huu unalenga kuwatumia wazee wenye maadili kwenye jamii, na kufikia sasa tayari baadhi yao wameanza kupokea mafunzo kuhusu mbinu na maarifa watakayohitajika kuwa nayo kabla ya kuzinduliwa rasmi kwa mpango huo.
Kitu ambacho mimi ninaomba ni kwamba hiyo mipango tutakapoiweka sawa, tutakuja na njia ambazo tutapata hawa watu ambao watasikiza hizi kesi. Hawa wazee ni watu wa aina gani? Manake nyinyi wenyewe ndio mtatuchagulia ni nani na nani na nani mnataka wasimamie hayo.
Na kwa hivyo sisi kama serikali tunaweka investment hapo kwa AJS Tumehakikisha kwamba kuna training ambayo imeendelea pale, wazee wetu wengine wamekuwa identified. Kuna training ambayo inakuja ya wazee 40, kuna training pia kule Nakuru ama ni Naivasha ya wazee 20.
Mike Mskoyo, West TV kutoka wadi ya Bidii, eneo bunge la Kwanza, kaunti ya Trans Nzoia.
Anavyoarifu Lena Domalo ni kwamba seneta wa Busia Okiya Omtatah na mbunge wa Nambale Geoffrey Mulanya wamepinga hatua ya kampuni ya Mumias kutaka kupeana tingatinga za wakulima wa miwa wa kaunti ya Busia kwa kampuni ya New Busia Outgrowers wanayodai ni ya kibinafsi.
Wakihutubia wanahabari jijini Nairobi, wanasiasa hao walisema ni kinyume cha sheria na taratibu za kampuni kukabidhi tingatinga hizo kwa kampuni hiyo, ilhali kampuni ya Busia Outgrowers Company ndiyo ilipeana tingatinga hizo kwa kampuni ya Mumias.
Ni viongozi wa New Boko na raia kidogo, sababu hawajaongea na wakulima. Wakulima wengi, mimi nimekuwa eneo bunge, mkutano umeandaliwa eneo bunge la Nambale hapo Nambale Market kesho, na wakulima wengi hawana habari. Hao wanasema wanataka wa receive tractor ndio wakuje waite mkutano. Sasa wewe ukireceive, una receive kama nani na una idhini ya kuweka kidole kusign bank account? Hiyo ndio swali tunajiuliza. Mali ikiletwa, viongozi wa usalama ambao ni DCC wetu, ACC na OCPD police, tunasema hii ni mali ya raia. Mtu asikuje kudanganya kwamba ni mali ya kibinafsi. Watoe evidence kuonyesha kwamba New Boko ndiyo ilinunua hizi tractor. Kitu ya kwanza, kama ni zao. Ndio hiyo tunasema kama sauti ya raia, sauti ya mkulima, viongozi ambao tumechaguliwa, tunasema kwamba kesho, ingawaje mimi nilialikwa, Mheshimiwa Senator pia alipata mwaliko, lakini tunajiuliza hawa wanatualika wako na authority gani? Sababu hawana representation ya mkulima.
Na Mumias, tafadhali tufanye biashara ambayo inajulikana, biashara ambayo ina manufaa ya mwananchi, sio manufaa ya watu binafsi ambao wamejipendekeza mbele. Na kwa hayo machache, ninaomba kwamba hii mkutano ya kesho Mumias yairishe.
Walisema ni sharti kampuni ya Mumias isimamishe shughuli hiyo inayotarajiwa kuandaliwa katika soko la Nambale siku ya Jumanne hadi wakulima na wadau wote washirikishwe kwenye kikao kubaini ni nani anastahili kupokea tingatinga hizo kwa niaba ya wakulima wa kaunti hiyo.
So tunawapatia onyo wawachane na hii maneno ya kesho, waite viongozi wote wa Busia tuelewe nini inaendelea, sio kututumia barua saa ya mwisho kusema kuja tufanye jambo fulani. Hatutakubali hayo. Na kama kampuni ilikuwa wound up vile wanasema wanadai, basi hiyo pesa lazima ilirudi kwa mikono ya umma, na hiyo matinga ilirudi kwa mikono ya umma. Na New Boko, hata malogbook sidhani inasoma New Boko. So hizi tutaomba tu vitu hao watu wasiendelee na mkutano, Mumias iendelee kama tinga ziko iendelee kuzishikilia. Tufanye mkutano tujue nani ataweza kuzipokea na tutaendelea namna gani. Na vile mheshimiwa amesema, tujue hizi tinga zimetumika vipi. Kama zienda kama ziko mpya sasa zimechakaa, zimetumika vipi na mapato ni gani?
Walitilia shaka uhalali wa kampuni hiyo ya New Boko inayoongozwa na Bwana Steven Omuse, wakisema haina idhini ya wakulima kukabidhiwa mali yao.
Mbona kampuni imechange from Boko ambayo ilibuniwa na Treasury to New Boko ambayo ni private entity?
Tuite mkutano, wakulima wajadiliane na tuelewane, na pia tueleze hii New Boko na Boko tofauti ni nini na uhusiano ni gani. Kwa sababu vile mambo iko saa hii, naona kwamba mali ya umma inahatarishwa na itaenda kupotea.
Kwa upande wake, Bwana Omuse akizungumza kwa njia ya simu alisema kampuni ya New Boko inawakilisha maslahi ya wakulima wa miwa katika kaunti hiyo ya Busia, akisema mipango imekamilika kupokea tingatinga 6 kinyume na tingatinga 16 ambazo Seneta Omtatah na mbunge Mulanya walidai zinatarajiwa kupokezwa kampuni hiyo.
Kama viongozi tunataka hawa Omuse na wenzake ambao wana spearhead hii launch ya kesho wajibu.
Nikiripotia West TV kutoka jiji kuu la Nairobi, naitwa Leonard Wamalwa.
West TV, tazama ilivyo.
Unalala mgongo imeuma, unalala hata kichwa inauma.
Sasa sisi tuko kwa island ambayo barabara ni mbaya, matope hauwezi pita, hakuna gari inaweza pita.
Mbunge wa Lurambi anasukuma kidogo, mbunge wa Navakholo anasukuma kidogo, ikifika labda Kanduyi, wa Kanduyi ana msukumo wake inakuwa kidogo.
Sisi tunaumia kwa hiyo barabara ya C41, lazima mtutengenezee, hatutaki mchezo.
Barabara ilitangazwa afresh, section zote ambazo hazijafanywa ilitangazwa, hata kukakuwa na site visit, hakuna mtu alibidi hiyo barabara hata mtu mmoja. Ni kwa sababu wakati walitengeneza the BQs, the blunder walifanya hawaku include bridges. Mimi naweza kusema authoritatively kwa C41 there is light at the end of the tunnel.
West TV, tazama ilivyo.
Karibu tena. Wazee na viongozi wa jamii ya Pokot wameanzisha vikao vya kuhamasisha jamii hiyo kuhusu mila na tamaduni kwa lengo la kubadili mienendo yao ili kuwasaidia kujiondoa kwenye visa vya mila potovu ya ukeketaji na wizi wa mifugo ambao kwa muda sasa umerejesha jamii hiyo nyuma. Ni kama anavyoarifu Mike Muskoyo.
Wazee hao ambao wamejumuisha watu kutoka kaunti ya Pokot Magharibi na Tiaty kaunti ya Baringo waliwapa fursa wenyeji hao kushiriki vyakula aina mbalimbali kutoka jamii hizo, huku wakifichua baadhi ya vitu visivyojulikana tofauti na mila potovu ya ukeketaji na wizi wa mifugo.
Kama jamii ya Pokot tumekuwa na ile mambo ambayo watu wamejua tujua kwa sana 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 mambo ya ukeketaji, banditry na kadhalika. Lakini kuna utamu wa culture ambayo pia ni vizuri tuweze kuonyesha kwamba tuko na tamaduni ambayo ama tamaduni ambayo ni nzuri na tungetaka watu wetu waendelee.
West Pokot ni county ya hidden treasure, land of great potential. Ndio leo hii tumekuja kwa ajili ya culture yetu ya Pokot kushughulikia na kusikia those hidden potential.
Wanatumai kupitia vikao hivyo vijana na jamii hiyo kwa ujumla itakumbatia mafunzo muhimu yatakayobadili taswira na mtazamo wa jamii hiyo na kuwawezesha wakazi kujiondoa kwenye maovu ambayo wamekuwa wakishiriki.
Kwa hivyo nashukuru sana kwa sababu tumekuja kuangalia ile culture ambayo imekataliwa na ile inakubaliwa. Na kwa hivyo tungependa sana kuzingatia hii mambo ya culture safi ambayo inatusaidia kutupeleka mbele na ipeleke nchi yetu mzuri.
Kuweza kuelimisha jamii waweze kufuata zile tamaduni, waweze kuweza ku differentiate zile tamaduni mbaya, kama ukeketaji mfano ambayo inaangamiza maisha ya mtoto msichana, mtoto wa kike. So kando na kuweza kushowcase ile mambo mzuri wako nayo, pia waweze kujua ile mabaya ambayo yanadhuru maisha ya mtu wa kike. Pia mambo ya cattle rustling ama banditry ambayo inaendelea, tuweze kuelimisha kwamba
Wanasema jamii ya Pokot imesalia nyuma katika kuonyesha tamaduni zao na sasa wanapania kushiriki vikao hivyo kila mara na hata kuandaa sherehe kubwa kila mwaka na kuanza sasa kuwavutia wawekezaji na watalii kwenye mchakato wa kuinua uchumi wa eneo hilo.
Hii bado ni mwanzo, tunafanya piloting. Hii ni pre-cultural activity ambazo tunaomba ya kwamba kwa mwisho wa mwaka mnamo mwezi wa 11 tunaweza kufanya ile culture kubwa na ambayo tunaweza kufanya kila mwaka tuweze kuwa na ile cultural event, Pokot cultural event ambazo tunawania kuendeleza kwa maisha ya baadaye.
Kabisa kabisa kabisa, kwa kusema kweli sisi tumekuwa nyuma sana kwa ajili ya kutengeneza hii culture week.
Mike Mskoyo, West TV kutoka kaunti ya Pokot Magharibi.
Askofu wa kanisa Katoliki jimbo la Bungoma Mark Kadima ametoa wito kwa wanaume kuwajibika na kuwa mstari wa mbele kutoa mwelekeo kwa familia zao, anavyoarifu Eric Lumbasi.
Kadima anahoji kuwa Biblia inamtambua mwanaume kuwa kiongozi, akisema ana majukumu ya kuhakikisha jamii yake inasalia yenye maadili, akisema si vyema kufeli katika majukumu yake.
Ingia tu polepole, hata kama umefika 1 2 3, lakini hapana kupigia watu kelele kila siku kelele. Watu wote waamuke kwa sababu wewe umefika. Hapana hiyo. Hiyo sio mzee wa kanisa Mkatoliki.
Muonyeshe kidole, huyo ndiye anafanya. Mungu kazi yake ya kuumba, kitu muhimu ya kazi ya Mungu ni kwamba hakuna uvivu. Okay? Fanya kazi. Fanya kazi. Okay? Don't be dependent on other people. Fanya kazi. Hapana kuombaomba kila siku, kuombaomba kila siku. Unakuwa jirani, ndugu yako ni mbaya kwa maana anakula peke yake, dada ni mbaya, mzee wako ni mbaya kwa maana hakupatii. Na wewe unataka tu upewe, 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 upewe mpaka lini?
Ni kauli iliyoungwa mkono na viongozi wa kanisa Katoliki waliohoji kuwa vijana wanastahili kupata mafunzo katika vikao vya dini ili kupata mwelekeo wa kuwa na familia thabiti siku za usoni.
Na unaona sasa tumekuja kwa kiwango kikubwa kwa ajili ya kuwa na familia, ndio ikuwa msingi wetu. So tunaomba wazazi wengine wenye wako wazee tukaweza kuwa na familia umoja, ili katika mradi ya kanisa tuwe tunajenga, sababu sisi ndio wazazi wachao.
Vijana ambao wamefikisha miaka 18 and above should join so that we help in building the church in our diocese of Bungoma. So kwa wazee ni kuwarudishia asante na kuwahimiza walete vijana karibu pia. Vile Father alisema, ukienda shika mtoto kwa mkono mwende naye, ndio ukitoka ata take over.
Eric Lumbasi, West TV, kaunti ya Bungoma.
Kimataifa, raia wa Chad wapiga kura kuhitimisha utawala wa kijeshi. Nixon Simiyu na taswira kimataifa.
Chad wameanza kupiga kura hii leo katika uchaguzi unaotazamiwa kuhitimisha utawala wa kijeshi, lakini ambao umepuuzwa na wapinzani wa kiongozi wa kijeshi Mahamat Idriss Deby kufuatia ukandamizaji. Deby anachuana na Success Masra ambaye alikuwa waziri wake mkuu, lakini anatazamiwa na wakosoaji kuwa ni kibaraka bila ya kuwepo na wapinzani wengine wakubwa. Uchaguzi huo ulipangwa kwa dhamira ya kuhitimisha miaka mitatu ya utawala wa mpito wa kijeshi chini ya Mahamat Idriss Deby. Alichukua madaraka mwezi Aprili mwaka 2021 baada ya waasi kumuua baba yake Idriss Deby aliyekuwa kiongozi wa muda mrefu nchini Chad. Hata hivyo, kura ya leo itaimarisha zaidi nafasi ya Mahamat kama mtawala wa taifa hilo na kuzima ndoto ya kufunguliwa milango ya demokrasia. Wanajeshi tayari walianza kupiga kura mapema hapo jana. Matokeo ya awali yanatarajiwa kutangazwa tarehe 21 mwezi huu na matokeo kamili yatatangazwa tarehe 5 mwezi ujao. Uchaguzi huo unafanyika sambamba na hatua ya Marekani kuondoa vikosi vyake nchini Chad. Taifa hilo la Sahel ndiyo mshirika wa karibu zaidi wa Marekani kwenye kanda nzima ya magharibi na katikati mwa Afrika. Kwingineko, mafuriko makubwa katika jimbo la kusini mwa Brazil la Rio Grande do Sul yamesababisha vifo vya watu 75 na wengine 103 hawajulikani waliko katika kipindi cha siku 7 zilizopita. Watu wasiopungua 155 wamejeruhiwa huku mafuriko hayo yakiwalazimisha zaidi ya watu 88,000 kuyakimbia makazi yao. Mamlaka nchini humo zinasema kwamba watu wengine 16,000 wamepewa hifadhi kwenye majengo ya shule, kambi za mazoezi na makazi ya muda mfupi. Mafuriko yanatokana na mvua kubwa inayonyesha kwa siku kadhaa ambayo imesababisha kusomba barabara na kuvunja madaraja ya jimbo hilo. Rais Luiz Inacio Lula da Silva wa Brazil amelitembelea jimbo hilo kwa mara ya pili hapo jana akiwa ameandamana na waziri kukagua uharibifu uliotokea nchini humo. Nixon Simiyu, Taswira.
West TV, tazama ilivyo.
Unalala mgongo imeuma, unalala hata kichwa inauma.
Sasa sisi tuko kwa island ambayo barabara ni mbaya, matope hauwezi pita, hakuna gari inaweza pita.
Mbunge wa Lurambi anasukuma kidogo, mbunge wa Navakholo anasukuma kidogo, ikifika labda Kanduyi, wa Kanduyi ana Msukumo wake inakuwa kidogo.
Sisi tunaumia kwa hiyo barabara ya C41, lazima mtutengenezee. Hatutaki mchezo.
Barabara ilitangazwa afresh, section zote ambazo hazijafanywa ilitangazwa, hata kukakuwa na site visit, hakuna mtu alibid hiyo barabara hata mtu mmoja. Ni kwa sababu wakati walitengeneza the BQs, the blunder walifanya hawaku include bridges. Mimi naweza kusema authoritatively kwa C41 there is light at the end of the tunnel.
Thank you for your word in Jeremiah 29:11. For I know the plans I have for you, declares the Lord, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope and a future.
To get Jeremiah 29 verse 11 as your skiza tune, dial star 811 star 696 hash, dial star 811 star 696 hash and bless your callers.
Bless my children according to your will, O Lord. In Jesus' name I pray.
West TV, tazama ilivyo.
Sasa tuangazie kapu la uchumi ambapo mvutano mkali umeibuka kati ya Wizara ya Ushirika na Baraza la Magavana kuhusu mswada wa marekebisho ya sheria za ushirika, huku magavana wakitofautiana na baadhi ya mapendekezo ya wizara hiyo. Ameandaa taarifa hii Leonard Wamalwa.
To try and address the concerns.
Wakizungumza mbele ya kamati ya biashara ya Bunge la Taifa, waziri wa ushirika Simon Chelugui na baraza la magavana likiwakilishwa na gavana wa Bungoma Ken Lusaka na mwenzake wa Nyeri Mutahi Kahiga walitofautiana vikali kuhusu baadhi ya vipengee vya mapendekezo ambazo wizara inataka yawekwe kwenye marekebisho hayo ya kisheria.
Chair, this debate is very interesting because 2 years before, the cooperative bill would have just passed in Parliament and also maybe all our attention. But because of the activity, because of the support and the work done by this team, especially when cooperatives was recognized by the president as a standalone ministry, it has achieved and attained a higher status and even vibrancy across.
I go back to what I said, and the thing is very simple. The ministry should have just come back. You see, what we are saying are generally things we agreed upon. But would have been in order for us just to sit, actually we are here prematurely, just to sit down, look at it, agree that yes, now this is ready, let us take forward. Because now you see, if we start again arguing before this honorable committee, it doesn't look tight. But yet we would have just sat down, the technical team sat down, agreed, let's sign this document because it's not signed by us. So I want to buy what he has said, that maybe you give us an opportunity to go and harmonize, maybe 1 day or 2 days, and then if your time allows, we come back and now present something that...
Baraza la magavana lilitaka kamati hiyo kuwasaidia kuhakikisha kuwa mapendekezo yao yametiliwa maanani kwenye sheria hizo, haswa mamlaka ya usajili wa vyama vya ushirika, utoaji leseni na kutatua utata wa mashirika mbalimbali.
Sometimes when we raise some of these issues, it is for the good of this country. We did raise the issues of agriculture is devolved, and this is also a committee on the issues of fertilizer. That let money be sent to the counties so that counties can purchase fertilizer because they know what they want and the quantities. It was not supported fully. You can see where we have ended. So we some of these things when we raise them, it's just we mean well for this country.
And therefore, even as we discuss, let's discuss them as business entities. If they are deposit taking, they pay licenses in 24 different counties. It still works. So
just want to assure the Council of Governors that we come to this meeting with clean hands and we mean well for this country. We are ready. We will sit with the Council of Governors just as we had sat before, and I believe we will be able to arrive at a very good consensus on all the issues that we have isolated.
Hata hivyo, kamati hiyo ikiongozwa na mwenyekiti James Gakuya imewapa makataa ya siku 7 kuelewana na kuianisha sehemu ambazo zinaleta mvutano kwenye mapendekezo hayo ya sheria hizo kabla ya kutoa ripoti ya mwisho katika Bunge la Taifa.
We consider and consider how the management of registration can be done is to avoid duplication of names.
Also supervision, also this element of enforcement. So as before we cut our case, I think we can give you this room, because we have seen that there has been a willing development to arrive to a point of consensus, and we will give you that particular moment. So you have a week, do the necessary. Let us now have that final harmonized document so that we can now move to the next stage.
Nikiripotia West TV Kapu la Uchumi kutoka jiji kuu la Nairobi, naitwa Leonard Wamalwa.
Viwanjani ni kwamba FC Leopards yatamba mbele ya Bandari kwenye kinyang'anyiro cha ligi kuu nchini, Arsenal ikiongoza mbio za kunyakua taji la ligi kuu nchini Uingereza. Anaarifu Striker Billy.
Cha haja ikiwa AFC Leopards na michirizi ya samawati na nyeupe, upande wa pili wageni wa siku ya leo Bandari.
Klabu ya AFC Leopards imeitandika Bandari goli 1-0 katika kinyang'anyiro cha kuwania taji la ligi kuu nchini. Katika mechi nyingine, Kenya Police imeibamiza Kakamega Homeboyz magoli 2-0.
Anaitaka Vincent Maiga, anaileta mwenyewe Aguero. Japani anaileta Miheso! Clifton Miheso Ayisi anang'ata kama anavyong'ata chui, uwanja mzima wa Dandora unanyanyuka.
Mapema Kariobangi Sharks ilirindima KCB magoli 3-0. Timu ya Gor Mahia ikaichecheta Murang'a Seal magoli 3-1. Sofapaka ikakubali kipigo cha goli 1-0 mikononi pa Shabana. Muhoroni Youth ikatandikwa 3-1 na kikosi cha Bidco United. Kwa sasa Gor Mahia inaongoza ligi hiyo na alama 60, Kenya Police katika nafasi ya pili alama 51, Tusker FC katika nafasi ya tatu alama 46, timu ya Nairobi City Stars 45, sawia na Bandari inayodunishwa na idadi ya magoli.
Mbio kabisa ni mchezaji mwite Steven Bwire. Bwire akaipiga moja kwa moja kwa mlango wa Faruk Shikalo. Shikalo akautema ule mpira, lakini alikuwa amepiga mikimbio ya kiutu uzima mchezaji John Mark Makwata.
3-0.
Manchester City nayo iligaragaza Wolverhampton Wanderers magoli 5-1.
Meanwhile, here's Haaland, and he will go for four.
Liverpool ilikutamatisha ligi hiyo wikendi kesho ikiratibiwa kupambana na Manchester United kabla ya kutamatisha ligi.
Na ndo tamati ya West TV jioni ya leo. Kwenye jumbe na mwone Emmanuel Soki akiwa na Peter Chimakile kutoka maeneo ya Manda, Mwalimu Jafeth Hana kutoka Chekalini umekuwa unafuatilia, Pastor Tom akiwa na mkewe pamoja na Bi Jennifer kutoka Lugari umekuwa mnafuatilia. Alafu tunaye Pastor Charles Murunga kutoka Mhonje, Mama Beatrice Muresia kutoka Lwandeti, James Liambila akiwa na Maureen Asha Enos Wasike, Pastor Moses Wekesa na Peter Karatasi wamekuwa wanafuatilia kutoka maeneo ya Munialo. Kutoka kwangu sina la ziada la kukuaga, nimekuwa wako Ruth Songa, uelekezo umekuwa ni Hiran Mgaisi pamoja na Kelvin Kibet. Mhariri alikuwa ni Eric Lumbasi. Alamsiki.
West TV, tazama ilivyo.